Hello, mambo vipi? Kama ilivyo kawaida ya chaneli hii, nimekuwa nikikusogezea update mbalimbali za mikopo. Hii leo nimekuja na taarifa tatu za msingi ambazo unatakiwa kuzifahamu kama wewe ni mwombaji wa mkopo au ni mwanafunzi unasubiri mkopo wa elimu ya juu kwa level ya degree pamoja na diploma. Tunafahamu kwamba bachi ya kwanza na ya pili zimekwisha kutoka, na hapo siku ya tarehe 2 Novemba bodi ya mikopo ilikwenda kutangaza majina 2518 ya waliopangiwa mkopo awamu ya tatu, ikiwa ni takriban shilingi bilioni 6.9 ambazo zimepangwa kwa wanafunzi 2518 katika. Hiyo ni taarifa ya kwanza. Taarifa ya pili ni kuhusiana na wale ambao walipangiwa awamu ya kwanza na ya pili pamoja na ya tatu kwa viwango vya fedha. Kuna wale ambao wanaona viwango vya fedha walivyopangiwa haviwatoshi, basi wanajiuliza nini wafanye. Usiwaze, baki na mimi katika hii video nitakwambia nini cha kufanya ili uweze kuongezewa hiyo fedha ambayo umepangiwa. Na tatu, kwa wale ambao hawajapata mkopo bado, usijali, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba bachi za mikopo zinakuwa ni nyingi sana, ziko mpaka 9 huko zinafikaga. Changamoto ni kwamba zinakuja kwa kuchelewa. Kwa hiyo pia baki na mimi ili uweze kujua nini cha kufanya ili kujihakikishia kwamba utapata mkopo. Lakini pia kwa wale wanafunzi wa diploma, je, wanaouliza mkopo unatoka lini? Maana wengine tayari wameshafika chuoni na hawasikii taarifa zozote kuhusiana na mkopo. Wanaona mkopo ya degree tu ndio inatangazwa. Lakini pia hao nao nina majibu yao kwamba mkopo unatoka lini. Kwa hiyo pasipo kupoteza muda, hebu tuende katika video hii. Taarifa hii ya bodi ya mikopo ina kwamba bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu imetangaza awamu ya tatu, yaani batch 3 ya wanafunzi 2518 waliopangiwa mikopo thamani ya shilingi bilioni 6.9 kwa mwaka wa masomo 23/24. Wanafunzi hawa wapya ni wa mwaka wa kwanza wanaojiunga na taasisi mbalimbali za elimu ya juu zilizo nchini kwa ajili ya masomo ya shahada ya kwanza, yani local undergraduate degree. Hii inafanya idadi ya wanafunzi wapya waliopangiwa mkopo kufikia 73,078. Kufuatia kutangazwa kwa awamu ya tatu, jumla ya wanafunzi wapya wa shahada ya kwanza waliopangiwa mkopo imefika 73,078 na thamani ya mikopo yao ni zaidi ya bilioni 200. Itakumbukwa kuwa wanafunzi 56,000 wa shahada ya kwanza walipangiwa kwa hapo, wanakueleza mchanganuo wa bachi ya kwanza walipewa ngapi na gharama gani kilitumika, bachi ya pili pamoja na hii bachi ya tatu, na kufanya kwamba idadi kufikia asilimia 73. Lengo lilikuwa ni kufikia, kama unavyoona hapa, bodi ilitenga zaidi ya bilioni 731 kwa ajili ya wanafunzi wa mwaka wa masomo 2023 2024 na zaidi ya wanafunzi 200,000 watahudumiwa. Kwa hiyo mpaka sasa wamefikia wanafunzi 73,000. Basi kama hujapata mkopo, jua nafasi yako ipo. Sasa kuna taarifa za msingi ambazo unatakiwa ufahamu kama wewe mwombaji wa mkopo. Wapi utaweza kuona majina yaliyopata mkopo? Ni kwenye akaunti yako ile ambayo ulikwenda kuomba mkopo. Akaunti ile inaitwa SIPA. Kwa hiyo unatakiwa kulogin kwenye akaunti yako ile, ndipo kama umepata mkopo utaona kama umepata mkopo, na kama bado hujapata mkopo kuna taarifa watakuwa wamekwambia kwenye ile akaunti yako. Kwa hiyo wanaambiwa kwamba wanafunzi waliopangiwa mikopo kwa awamu ya tatu, kama ilivyo kwa waombaji wote wa mikopo, wanashauriwa kutembelea akaunti zao za mitandaoni walizotumia kuomba mkopo zinajulikana kama SIPA. Tunawakumbusha waombaji wa mkopo kuwa SIPA ndio sehemu muhimu ya kupata taarifa za muombaji kuhusu mkopo wake. Sasa kama umepata mkopo, kuna watu tuliona hata kwenye akaunti ile iliyopita, kwenye video iliyopita, yule nilimuombea alipata ada ni kiasi cha shilingi 230,000. Lakini pia si yeye peke yake, ni wengi zaidi wamepata kiwango kidogo, ikiwa ni mia chache ambazo hazijatimia hata nusu ya ada ambayo unatakiwa kulipa. Je, wafanye nini? Kama unaona ada waliokupa ni ndogo, unaweza kukata rufaa. Kukata rufaa haimaanishi ya kwamba mkopo ulioomba utafutwa na utapokonywa na hauwezi hata kile ulichokuwa nacho kitakuwa kimepotea. Hapana. Kukata rufaa ina maana mbili. Kuna wale ambao hawajapata mkopo kabisa, wanaweza kukata rufaa mpaka sasa ili waweze kupangiwa mkopo kwa uharaka, na kuna wale ambao walipata mkopo lakini asilimia ni ndogo sana, na kutokana na mahitaji yake ya kozi yake, na yeye anaona kabisa kwamba hii ada haitomtosha, anaweza akaambatanisha sababu ambazo anaona zitafaa na akaiomba bodi imuongezee mkopo, na bodi pia huwaga wanafanya hivyo kwa wale ambao wanakata rufaa kuongezewa. Kwa hiyo kama una vigezo hivyo vya kuweza kuongezewa mkopo, bodi wamesema kwamba Jumatano ya Novemba 8 watafungua dirisha kufanya maombi ya rufaa. Utapatiwa room ya wewe kufanya application ya rufaa. Hauhitaji kulipa gharama yoyote, gharama ni ile ile. Unaingia kwenye akaunti yako, kuna button kule iliandikwa, na utakuja kwenye hii button iliyoandikwa click to appeal. Kwa hiyo kama umefungua, ukigusa hii click to appeal utaweza kukutana na maelekezo ya kuweza kujaza. Kwa hiyo sasa hivi cha kufanya ni jiandae, andaa hizo dokumenti zako ambazo unaona zitakusaidia wewe kupata mkopo au zitakusaidia wewe kuongezewa mkopo, Na pale dirisha litakapofunguliwa, kaa karibu na chaneli hii, nitakwenda kukuonyesha ni kwa namna gani unaweza kukata rufaa ya maombi yako ya mkopo. Na kwa wale wanafunzi sasa wa stashahada, yani diploma, wale kwa mwaka huu tu serikali iliamua kutoa mkopo pia kwa wanafunzi wa stashahada, na bodi ya mikopo haijawaacha, ina ujumbe wenu. Na ujumbe huu unasema kuwa wakati huo huo bodi ya mikopo inapenda kuwafahamisha wanafunzi wa ngazi ya shahada walioomba mikopo ya elimu ya juu kuwa uchambuzi wa maombi yao unakamilishwa na orodha ya waliopangiwa mikopo kwa mwaka 23/24 itatangazwa siku ya Alhamisi Novemba 9, 2023. Kwa hiyo tarehe 8 bodi itakamilisha rufaa na tarehe 9 bodi itatangaza majina ya wanafunzi ambao wamepangiwa mkopo kwa level ya diploma. Kwa hiyo hizi ni taarifa muhimu sana ambazo unatakiwa kufahamu kwa hiyo mwanafunzi ambaye unasubiri majina haya au unasubiri kupangiwa mkopo. Na kama ilivyo kawaida ya chaneli hii, ikitokea swala lolote la kuhusiana na masuala ya mikopo na matumizi ya mifumo, nitakuwa wa kwanza kukuhabarisha. Kaa karibu na chaneli hii, gusa hiyo button ya subscribe, share video hii pamoja na nyingine ili usiweze kupitwa na update hizi. Bye bye kwa wakati huu. Peace.